Sasa mnanitolea mimacho kama nimeua, nisiongee nikae kimya. Nyie mbwa nini? Sikilizeni kwa makini. Naomba ruhusa kibabe. Kesho natoka hapa, kuna sehemu naenda. We Maua, wamekulisha nini huko sokoni leo? Mbona umebadilika? Umekuwa mkali ghafla. Sasa unatoka kesho unaenda wapi? Natoka naenda kumsalimia mama yangu Bisaada, sitaki maswali. Jana si tumetoka huko, unaenda kumsalimia tena? Wewe tuliza mshono, nimekwambia sitaki maswali, nitakupiga vichwa. Halala, si bure. Wewe kuna jambo limekukuta huko sokoni. Acha linikute, lakini kesho mimi nimekwambia naondoka na nitarudi baada ya siku 2 au 3. Mke wangu, njoo tulale basi, maana kesho umeniambia unaenda kwa mama na unaenda kukaa huko siku 2 siku 3. Njoo nitoe upwiru. Utoe upwiru kwa nani? Wewe unaumwa nini? Unataka mi kesho niamke nimechoka nyanga nyanga ili niahirishe safari? Sasa siku zote hizo mke wangu 3, mimi nitaishije hapa nyumbani? Utajua mwenyewe, na ole wako uingize mchepuko hapa. Utanijua vizuri mimi Maua ni nani. Siamini leo kama ungeweza kuja mpenzi. Nilijua unanidanganya tu. Nawezaje kukudanganya Frenki? Handsome boy kama wewe mwenye pesa zako. Nimefurahi kusikia hivyo, na mimi ni kuahidi tu nitakufanyia mambo makubwa ambayo hujawahi kufanyiwa kwenye maisha yako, kwa sababu we Maua ni mrembo sana na nimekupenda kutoka moyoni. Yeni kwanza najuta kwa nini sikukutana na wewe mapema Frenki. Una kila sifa za kuitwa mwanaume. Hapana, hujachelewa. Huu ndo muda sahihi wa mimi kuwa na wewe. Sawa Frenki, mimi nimekuja, nitakaa hapa siku 3 nikupe mapenzi moto moto. Mume wako hatazingua kweli? Wala hatazingua. Nimemwaga naenda kumsalimia mama na nimemwambia nitakaa huko siku 2 au 3. Kwa hiyo usijali Frenki. Helena, mimi natoka, nataka nikapaone anapoishi mwanangu Maua na familia yake. Kwa hiyo hakikisha unabaki hapa nyumbani hadi nirudi, usitoke. Sawa mama, si utarudi leo leo? Sasa mimi nitaenda kukaa huko huko, nimeolewa. Narudi hapa jioni. Haya sawa, safari njema. Baba, kwani mama kasema atarudi lini au atarudi saa ngapi? Mwanangu, mama yako ameniambia atarudi baada ya siku 2 au 3, lakini kwa sababu ameenda kumsalimia bibi yako, si mbaya hata akikaa huko wiki moja, mimi nitakupikia tu mwanangu. Sasa baba, kesho kutwa siku ya kazi na wewe unaenda kazini. Sasa mimi nitabaki hapa peke yangu. Usijali mwanangu, vyote nitavifanya kwa wakati mmoja. Nitaenda kazini, nitakupikia na nitabaki na wewe hapa nyumbani. Samahani mwanangu, kuna mkwe wangu anaishi mitaa hii anaitwa Mpemba. Ameniambia nikifika hapa niulize mtu yoyote tu atanielekeza. Nilikuwa naomba unielekeze, anaishi nyumba ipi? Mama, Mpemba ninayemfahamu mimi sidhani kama ndio yeye. Kuna kijana mmoja anafanya kazi za ulinzi, ana minywele mikubwa hivi, sijui ndio yeye. Ndiyo mwanangu, ndio yeye. Yeye anafanya kazi za ulinzi na pia ana minywele mikubwa kama ulivyosema. Basi kama ndio huyo, anakaa nyumba ile pale. Asante mwanangu, nashukuru, ubarikiwe. Maua, yani kwa utamu huu unaonipa, mimi nitakupa kila kitu unachokitaka. Mimi ndo tajiri mtoto. Kwanza nitakupa gari ya kutembelea. Alafu kama inawezekana, achana naye yule jamaa uje uishi hapa nyumbani kwangu. Kweli Frenki, yani mimi ukiniambia kuhusu gari la kutembelea ndo unanichanganya kabisa. Sikawii kuachana naye yule kabwela mjalana. Karibu sana mama. Asante mwanangu, naona unapika pika hapo. Nimeona si mbaya, nimpikie mjukuu wako hapa, maana alikuwa analialia njaa. Sasa Maua yuko wapi hadi upike wewe baba? Mama, Maua ameniaga hapa, anakuja kwako kukusalimia. Na amesema kwamba atakaa huko siku 2 au 3, ndipo atarudi hapa. Hapana, Maua hajaja nyumbani kwangu.